Hivi karibuni kupitia mitandao ya kijamii wameonekana na kusikika baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakihamasisha vijana kote nchini, viongozi wa kitaifa wa chama, kamati kuu ya chama hicho, na kualika baadhi ya watu kutoka ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kuadhimisha siku ya vijana mkoani Mbeya. Pamoja na mwaliko wanaotoa, viongozi hao wameendelea kutoa kauli ambazo hazionyeshi kuwa na lengo la kwenda kuadhimisha siku ya vijana duniani, bali ni kwenda kuhamasisha kufanya vitendo vinavyolenga uvunjifu wa amani kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya. Miongoni mwa kauli hizo ambazo zinaashiria kuwa na lengo la kuvuruga amani ni za Katibu Mwenezi Bavicha Taifa ndugu Twaha Mwaipaya, na naomba ninukuu kauli hizo. Kama kijana yeyote unaipenda nchi yako ya Tanzania, umeshalia miaka yako yote, siku hiyo ya tarehe 12 mwezi wa 8 2024 tunakwenda kuweka hatima ya taifa letu la Tanzania mkoani Mbeya. Kwa hiyo kijana yeyote aliyopo popote Tanzania, njoo uwanja wa Ruanda Nzovwe Mbeya, ambao uko hapa ndani ya jiji la Mbeya. Kauli nyingine ni tupo serious sana na jambo hili. Kwa hiyo vijana wote wa Chadema, kama ambavyo vijana wa Kenya wamejitambua, siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 2024 tunakwenda kuacha uteja kwa serikali, vijana wa Kitanzania, na kuweka maazimio makubwa ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Mwisho wa kunukuu. Kauli zinazotamkwa kama hizi za kwamba wanakwenda kuamua hatima ya taifa la Tanzania na kwamba wapo serious sana, kama ambavyo vijana wa Kenya walijitambua na kuacha uteja wa serikali, na taarifa zingine zilizopo ni viashiria tosha kuwa malengo yao sio ya kwenda kuadhimisha siku ya vijana duniani, bali ni kuanzisha na kufanya vurugu ili kusababisha uvunjifu wa amani nchini. Kufuatia kauli hizo na matamko mbalimbali yanayotolewa na viongozi hao, jeshi la polisi nchini limeamua kupiga marufuku maandamano na mikusanyiko ya aina yoyote ile ndani au nje inayotaka kufanyika kwa mwamvuli wa kuadhimisha siku ya vijana duniani, inalenga uvunjifu wa amani mkoa wa Mbeya na maeneo mengine yoyote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nirudie na kwa msisitizo kwamba jeshi la polisi tumepiga marufuku maandamano na mikusanyiko yoyote ile, iwe ya nje iwe ya ndani, na jeshi la polisi halitasita kuchukua hatua kali kwa mujibu wa sheria kwa mtu yoyote yule ama kikundi chochote kile kitakachokaidi katazo hili ambalo tumelitoa, kwa sababu kauli zao na matamko yao yako bayana kwamba yanaashiria uvunjifu wa amani, yanaashiria kufanyika kwa vurugu, yanaashiria kufanya vitendo ambavyo ni vya ukiukwaji wa sheria. Kwa hiyo kama hivyo viashiria vyote vimeshajiweka bayana, sasa jeshi la polisi tufanye nini zaidi ya kuchukua hatua?